Reason why the churches are weak and sickly and ready to die. Eh? Kizungu yangu iko sawa? Iko sawa eh? Inaeleweka eh? Unajua yangu ni ile ya Mungu, si ile ya kusoma kwa shule. Nasema hivi, is that the enemy has brought influence of a discouraging nature. Nani atanisaidia? Kuna mahali naona hapo kana hiyo jina nika kuja unisomee hapa vizuri. Wacha ni iingie tu vizuri pole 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 pole.
Nasema hivi, the reason why, hii ni Review and Herald, August 26, 1890, paragraph 10. Inasema hivi, the reason why the churches are weak and sickly and ready to die is that the enemy has brought influences of a discouraging nature to bear upon trembling souls. He, in quotes, churches, has sought to shut Jesus from the view as the comforter, as one who reproves, who warns, who admonishes them, saying, "This is the way, walk ye in it." Christ has all power in heaven and in earth, and he can strengthen the wavering and set right the erring. He can inspire with confidence, with hope in God, and in confidence in God always results in creating confidence in one another.
Inawezekana kuna point ambaye hujaipata. Mimi nataka tuichukue hapo. Ambaye inasema kile ambacho kinafanya kanisa liwe karibu kukufa ni kwa sababu wamemuondoa Yesu kama comforter.
Msaidizi, msaidizi, msaidizi.
Comforter. Msaidizi. Haya, sasa ninaomba sasa kila mtu aamshe akili. Hakuna mtu hapa analala. Kila mtu aamshe akili sasa. Mimi naomba tusome hapa hii nukuu. Kama leo hii nukuu itaenda kinyume ama iwe iko kinyume na Biblia, basi tutangaze ya kwamba kuanzia leo Ellen White si nabii wa Mungu. Lakini kama Ellen White nabii wa Mungu anasema ya kwamba kile ambacho kiko kinasababisha kanisa la Mungu liweze kuwa karibu kukufa ni kwa sababu wamemkataa Yesu kama msaidizi. Sasa tuende katika kitabu cha Yohana. Yohana 14. Sasa hapa ndio utakuja kujua ya kwamba kama uko kwa Trinity. Maana Trinity ni adui mkubwa sana wa Injili. Na hakuna mtu ambaye atashinda dhambi akiwa na akili ya Trinity kwa akili utaweza. Na nimewaambia tangu siku yoyote nimewahi kuja hapa. Hata uandikiwe hapa usizini. Unajua kuzini sio lazima ulale na mwanamke ama ulale na mwanaume kwa nyumba. Hapana. Yesu anasema ukimwangalia mtu mwanamke umutamani, umezini naye. Tunaelewana hiyo? Tunasoma katika Ayubu ayasema nimefanya agano na macho yangu, siwezi kumwangalia mwanamke. Sasa ni kitu gani kinaweza kusababishia wanaume wasitamani mwanamke? Ni watobolewe macho wakuwe vipofu? Ati useme kwamba ati mimi na hii suti yangu hii ati kuna kitu fulani ambaye kitafanyika. Ni kuna njia fulani ambaye Mungu lazima aitumie kwa mwanaume yoyote ambaye hata mwanamke aende uchi, sababu tuko bado hatujafika mahali. Wacha saa hii wanavaa, unaona kana kwamba nguo imeanza kama imechelewa na inamalizika kama imechelewa, kwa sababu wanawake saa hii wako uchi. Kuongea ukweli, hiyo ndio ukweli wa maneno. Iwe kanisa, iwe barabara, iwe soko, wako uchi. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Na Mungu si ati ya kwamba hajui hiyo, na si ati ya kwamba hajui ya kwamba wewe mwanaume unaweza kuwa na kutamani yeye, lakini kuna njia ambaye ni msaada ya kukutoa kwa hiyo, ambaye Hiyo ndio tunafaa kusaka, inaitwa kutafuta. Tunatakikana kusaka hiyo ambayo inaweza kutuwezesha hiyo. Wewe umesikia kashifa ngapi? Ati unajua mzee wa kanisa alifanya burabura, mchungaji alifanya burabura. Wewe nadhani ni kitu gani ambaye alafu unasema na wewe una shida hiyo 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 bado. Ni vile hujakamatwa. Wewe unaongelea huyu kwa sababu amemkamata.
Nakamatwa.
Lakini una shida hiyo hiyo lakini hujakamatwa.
Zakamatwa.
Lakini tutafanyaje ili jambo hili, unajua unatakikana kuwa na hiyo ati ya kwamba hata atoe nguo. Atoe nguo. Hivyo atoe nguo hivi. Hauwezi kutamani yeye. Tuko pamoja eh? Niambie ni nani saa hii anaweza, nyinyi wanaume mko hapa sana. Inua mkono useme mimi hapa. Fungua mkono. Unajua biguni ni bali, lakini ile kitu ambaye tutapata jibu, tutakuja tuone ni kitu gani tunatakikana kusaka kwa saa hii